Nitachanganya kidogo. Wale ambao wanakimbia huwa wanaenda mazoezi, na hiyo mazoezi yao ndio inawawezesha ndiposa waweze kufaulu katika kukimbia, si ndio? Arĩa mathiaga gũteng'era nĩ mekaga mazoezi. Rĩmwe nĩ mũkagĩra nĩ muonaga rĩngĩ tũkĩonio thĩinĩ wa video nĩ mathiaga na gũkũ mĩtitũ-inĩ, wanaenda kwa msitu wanafanya hiyo mazoezi ndiposa waweze kupata ile taji wakati watamaliza mbio zao. Na ithuĩ tũrĩ Akristiano, kama sisi Wakristiano, ningetaka tujue ya kwamba katika hii safari ya kukimbia ni mpaka tujinyime, tujinyime na tujitume. Kitu ya kwanza ambayo ningetaka tufanye ni maombi. Saa zingine huwa hatuombi vile kunahitajika kuhoya, tutikoragwo tũgĩkĩrĩra ũhoro wa mahoya, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ kĩhĩtahĩto-inĩ gĩkĩ twĩ nakĩo gĩa gũteng'era, ihenya rĩrĩ tũrateng'era, tunakimbia ndiposa siku ya mwisho tuweze kupatiwa taji wakati tutaenda kukutana na Yesu Kristu, si ni ukweli? Na hii si safari ambayo tutaichukua hivi hivi, ni safari ambayo tunastahili tujitahidi igwikira hinya, gwikira hinya thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ tũrateng'era. Loise Kim kwĩna rwĩmbo ainĩte rũraigaga ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũnyita karũrigi, ndagũthaitha Mwathani twaranaga na niĩ, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia nĩ kũhutia ati Loise Kim arauga e ihenya-inĩ akĩenda kũhutia karũrigi. Nĩna maũndũ matano marĩa nyandĩkire rũcinĩ rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kĩhunjio gĩkĩ. Ũndũ wa mbere ni kujitahidi. Saa yote wakati tunaenda mbio, mwenye kwenda mbio ni mpaka ajitahidi. Na sisi tukijitahidi katika maishani mwetu tutaweza kumaliza hizi mbio vizuri. Jambo la pili ni kujikana nafsi zetu. Tunahitajika kujikana nafsi zetu ndiposa tuweze kujituma na ndiposa tuweze kupata lengo letu. Jambo la tatu, kujituma ni mpaka tuwe na discipline. Discipline Gĩkũyũ nĩ mĩtugo mĩega, discipline. Na Gĩthweri nayo ĩrauga nidhamu. Nĩ tiguo? Discipline kwa Gĩthweri nĩ nidhamu. No nginya tukorwo tuwe na nidhamu, mpaka tuwe na nidhamu ndiposa tuweze kufikia lengo letu, na ndiposa tuweze kushinda hizi mbio ni mpaka tujitume. Kiugo kiu nĩkĩrahũthĩka mũno, kujituma. Ni mpaka tujitume ndiposa siku ya mwisho tutaweza kupata uzima wa milele. Wengine wamepewa vipaji vya kuhubiri, wengine wamepewa vipaji za kuimba. Ithuothe nĩ tũhetwo iheo ngũrani nĩ Mwathani. O harĩa mũndũ arĩ, mahali uko, jitume. Akorwo niĩ Linda Mary nĩ hetwo ũhoro wa gũtungata kanitha, nijitume kufanya hiyo kazi ya Mungu. Ũrĩa ũhetwo ta Major Mercy, atwĩra nĩ ahetwo wĩra wa kũrutĩra andũ wĩra, ti tiguo? Umepewa kazi ya kufanya hiyo kazi, jifanye, jitume. Na ukifanya hiyo kazi uifanye ukijua ya kwamba unafanyia Mungu kazi. Nanyi watu wa mtaani, tujitume katika kazi ya Mungu. Labda mnaweza jiuliza, na mimi je, nitajituma aje? Kujituma katika kazi ya Mungu, si hata mahali mnafanya kazi, si kila mtu kuna mahali anafanya kazi. Githĩ tiguo? Githĩ o mũndũ gũtirĩ harĩa araruta wĩra. Harĩa ũraruta wĩra, harĩa ũhetwo nĩ Ngai, ruta wĩra ũcio ũkĩmenyaga nĩ Mwathani ũrarutĩra. Na wona waruta wĩra ũcio wega, ũgĩkaga marĩa Mwathani arenda wĩke, at the end of it all, No tukonana na Mwathani, githĩ tiguo? Haha ngwĩciria no mwĩyũrie ciũria nyingĩ, mũrie atĩrĩrĩ, rũrigi rũrũ tũrera tũkaũhutia rĩ, ndĩ ihenya ndĩngĩhutia rũrigi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma ndege kũhutia rũrigi? Maũndũ ta maka nĩ maingĩ mũno, ona ngagũtũkua nĩ kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũngĩkanina nginyagia mweri mũgima o tũkĩaragia, githĩ tiguo? Koguo nĩ niĩ hakwa, ni mimi kama Lay Reader Mary nijiulize, je, ikiwa Mungu anaweza niita, na sisemi naenda kesho, ninakaa miaka mingi. Ikiwa Mungu anaweza niita, I'm just giving an example, ninaweza weza kweli kupatiwa hiyo taji ambayo Mungu ametuambia tutapewa? Ni jukumu langu, ni jukumu lako, tujiulize hayo maswali, na tukijiuliza na tuwe na wakati wa kufikiria kuhusu hili neno, ninajua ya kwamba tutaweza. We will make it in Jesus' mighty name. Safari iko na vikwazo mingi sana, lakini tujue ya kwamba tukiwa na Mungu tutaweza, si ndio? Kama leo tulikuwa tunajadiliana hapa na tunasema ya kwamba huu ni mwaka wetu, kama vile Mr. Kanani amesema, huu ni mwaka wetu. Hiki kikao tumekaa kwa miaka 4, 2, tumekaa miaka 2, sorry. Na sasa hii ni mwaka wa tatu, si ndio? This is the third year. This is the second year.
Third year. Third year. This is the third year.
This is the third year.
Eh.
Yes, I think I'm correct.
Natasha akĩrĩ na mwaka. Natasha akĩrĩ na mwaka na niĩ ndarĩ na
Yes, now this 2026 ndio mwaka wa tatu. Tuko pamoja? Na tuambie Mungu ya kwamba tumeanza huu mwaka na hii Januari, tukisema hii ni Sunday ya pili ya huu mwaka wa Januari. Tunajua ya kwamba Mungu anatutendea mambo makubwa na makuu. Wacheni tujitume, tusione tuko wachache saa hii. Mimi najua ya kwamba hili kanisa litakuwa kanisa kubwa sana, na Mungu anaendelea kututendea mema. Mambo ya kukwazana hiyo nitaguza kidogo. Muthoni, asante kwa vile umesema. Tukikuja hapa tujue ya kwamba sisi sote tumekuja hapa kwa sababu ya upendo. Si tunapendana? Ukiona Lay Reader Mary amefanya jambo ambalo likuhusu, just be open and tell me, ndio tuweze kutengeneza, si ndio? Tuweze kutengeneza na tujue ya kwamba tumeunganishwa hapa na sisi sote tupendane. Mr. Peter, tunawapenda nyote. Hakuna mtu ambao tunabagua kwa hapa. Tunapenda kila mtu na tunajua Mungu alituleta hapa akiwa na sababu nzuri na ako na nia nzuri katika maishani mwetu. Kwa hivyo mimi sitanena sana, nitanena hayo machache na mjue ya kwamba tuko kwa mbio. Hii mbio inataka tujitolee. Hii mbio inataka tuwe watu ambao wana hiyo nini anja ya kumjua Mungu. Tukora twina muoyo ũcio wa kwenda Mwathani mũno. Na rekei mwaka ũyũ tugei atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩ witũ na Ngai, githĩ tiguo?
Mm.
Ĩni, Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Ningeongea mengi sana. Na tena last Sunday tulihubiriwa Isaiah 43 verse 18 to 19 ambayo inasema Mungu anatufanyia jambo jipya katika maishani mwetu. Kwa hivyo tujue ya kwamba huu mwaka tuking'ang'ana tuweze kupata hiyo taji, tujue ya kwamba Mungu ako nasi na anatutendea mambo mapya katika maishani mwetu. Wacheni tuombe. Baba mwega na mutugi, nĩtwoka mbere yaku Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho. Tunasema ni asante Mungu kwa sababu wewe ni mweza yote. Twajua ya kwamba Mungu umenena nasi na tunajua tukifanya kazi yako kulingana na vile wewe unataka na unapenda, siku ya mwisho Mungu tutaweza kuvalishwa hiyo taji. Tunajua si kazi rahisi, ni mpaka tujitume katika kazi yako. Twaomba haya machache tukijua ya kwamba Mungu utatembea nasi, utatutendea mema kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.